Malengo yetu kama Simba ni kupata alama tatu katika mchezo huo, japo tunafahamu ya kwamba utakuwa ni mchezo mgumu sana. Tunacheza na timu ambayo ni bora katika ligi hii ya Tanzania, timu ambayo ni ngumu katika ligi hii ya Tanzania. Na Azam alianza ligi vizuri, katikati wakasuasua na baadaye wakaja wakakaa vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na Azam ambayo tayari imeshakaa vizuri, na kama haitoshi wamefanya usajili dirisha dogo hili ambapo maingizo ambayo wameongeza bado hawajacheza hata mchezo mmoja kimashindano, lakini tunaamini ni wachezaji wazuri ambao wamewasajili, hivyo mechi dhidi ya wao lazima itakuwa ngumu sana. Lakini sisi Simba Sports Club hatujalishi tunakwenda kukutana na ugumu wa aina gani. Sisi malengo yetu yanasimama ya kwamba tunakwenda kutafuta alama tatu. Uimara wa kikosi chetu, utayari wa timu yetu unatupa matumaini ya kuamini ya kwamba kesho Mwenyezi Mungu akituamsha salama tunakwenda kuchukua alama tatu mbele ya Azam FC. Tunahitaji sana kuwafunga Azam FC kwa sababu Azam tunagombania naye ubingwa. Sasa ili uweze kupata ubingwa lazima uwe na uwezo wa kumfunga yule ambaye unagombania naye ubingwa.
Kabisa.
Kwa hiyo Azam ni moja kati ya watu ambao tunagombania naye ubingwa, na msimu uliopita miongoni mwa timu ambazo zilichangia kupoteza malengo yetu ni pamoja na Azam FC. Katika ligi tulitoka sare mechi moja, akatufunga mechi moja. Yaani mbele ya Azam tulipoteza alama 4. Sasa safari hii hatuko tayari kuona hilo linatokea. Hii maana yake ni kwamba kesho katika uwanja wa Kirumba itakuwa ni vita ya kufa na kupona kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu. Chukua alama tatu ili kujiweka sawa sawa kwenye mbio za ubingwa, lakini kuchukua alama tatu ili kuwakumbusha Azam FC wao ni kina nani katika mpira huu wa Tanzania.
Pengine sasa nimefuatilia pia performance ya Simba wakati huu ni bora sana. Imetoka kwenye mechi mbili za away Kigoma na Tabora, kwa maana maeneo ya karibu na kanda ya Ziwa, alama 6 zimekuwa halali yenu. Hii ni ishara gani kuelekea kwenye mechi ambayo mnacheza kesho uwanja wa CCM Kirumba?
Na hiyo ndiyo bahati mbaya zaidi kwa Azam FC. Anakutana na mnyama ambaye yuko sawa sawa kweli kweli, mnyama ambaye ameimarika na kiwango chake kimeboreka vibaya mno. Ukitazama wachezaji wetu hivi sasa, hakuna hata mchezaji mmoja wa tia maji tia maji, hakuna hata mchezaji mmoja wa Mungu nisaidie. Wachezaji wote hivi sasa uwezo wao ni wa hali ya juu sana. Ukianzia kwenye goalkeeping, yoyote ambaye akipewa nafasi wala unakuwa huna mashaka, anaweza akacheza na kwa kiwango cha hali ya juu sana. Yaani ukitazama lineup ukamwona yuko Aishi Manula, wala huna mashaka, unajua tu kwamba huyu atakwenda kuifanya kazi yake ipasavyo. Nani Afrika hii anaweza kuwa na mashaka na Aishi Manula? Ikitoka lineup ukamwona Ayub Lakred, unajua wala huna wasiwasi, Mwarabu huyu anakwenda kutuvusha salama katika dakika 90 za hii leo. Ikitoka lineup ukamwona yuko Abel Hussein, wala huna mashaka hata kidogo, unajua tu hapa anaondoka bila kufungwa hata bao moja. Vivyo hivyo ukija kwenye eneo la ulinzi kwa maana ya backline, nako tuna utitiri wa mabeki bora ambao hatuna mashaka nao. Akicheza Israel Hewala, akicheza Kapombe mashallah. Tukija katikati akicheza Kazi sawa, akicheza Kennedy sawa. Kwa hiyo ukiangalia Simba yetu hivi sasa imeimarika kinoma. Hapa ninapozungumza na wewe, mechi tatu bila Fabrice Ngoma, lakini wala huwezi kuona tofauti yoyote. Waliopo wameziba nafasi, jambo limekwenda vizuri kweli kweli. Kwa hiyo Azam ana wakati mbaya ama ana bahati mbaya kwa sababu anakutana na mnyama ambaye tayari ameshajipata na yuko tayari kwa ajili ya vita, na kila mchezaji ambaye anapewa nafasi ya kucheza Simba anakwenda kuitumikia ile nafasi ipasavyo, kwa sababu mechi ijayo anakuwa hana uhakika kama atapewa nafasi tena. Kwa hiyo kila anayepata nafasi anacheza kwa 100% ili kujihakikishia kwamba mechi ijayo Benchikha anipe tena nafasi.
Sasa hii mechi ya nyumbani ya Simba, mmeshafanya kila kitu katika maeneo ya maandalizi, Kama kawaida spika mtaani ulikuwepo kwa maana kuhamasisha mashabiki waje kupitia Jembe FM. Wanakusikiliza hivi sasa, wanataka kusikia neno la semaji kuelekea kwenye huu mchezo ambao Simba wamewapa heshima, wamewaheshimisha kuleta ndani ya uwanja wa CCM Kirumba. Neno lako ni lipi hapa?
Tunataka kujaza uwanja wa Kirumba na hilo linawezekana sana, na ipatikane ile maana halisi ya kuileta mechi katika jiji la Mwanza. Na hii inakuwa ni zawadi kwa wakazi wa kanda ya Ziwa kuhakikisha kwamba wanaipa thamani mechi hii kwa uwanja kujaa. Na tumeleta mechi hii hapa Mwanza makusudi kabisa ili ipate msisimko wa kitofauti na ipate hadhi ya kitofauti. Azam na Simba ukiipeleka Dar es Salaam, kwa namna ambavyo wakazi wa Dar es Salaam wamezoea hii mechi, wanakuwa hawashtuki sana, lakini ukileta sehemu kama hii inapata mvuto wa aina yake. Na sisi kama wenyeji tumejitahidi kutengenezea thamani mchezo huu kwa kufanya hamasa katika maeneo mbalimbali na kuzunguka katika vyombo mbalimbali vya habari kwa ajili ya kuzungumza na wana Mwanza na wana kanda ya Ziwa kwa ujumla kuelekea katika mchezo huu wa leo. Leo tumefanya hamasa tukizunguka katika matawi mbalimbali, tukianzia kona ya Kayenze, Kisesa, tukapita matawi mbalimbali Goma, Nyakato, mpaka tukafika Buhongwa, Bulale huko ndani ndani kwa ajili ya kwenda kuzungumza na wanasimba. Dhamira yetu ni kuiona uwanja wa Kirumba unajaa mashabiki wa Simba, wanakuwa wengi mashabiki wa Simba. Azam FC ajihisi kabisa kwamba yuko ugenini, akigeuka kushoto anakutana na nyekundu, kulia nyekundu, mbele nyekundu, nyuma nyekundu, ajione kabisa kwamba yeye amekuja kwenye uwanja wa Kirumba ambao kwake ni uwanja mgeni.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.